Tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025, siku ya Jumatatu, leo tunaita Blue Monday kwa kizungu jamani. Nipo kazini, mteja wangu ameniambia, "Dada Lulu White, nakuja unioshe josho la kutoa uzee." Mimi nahisi Dalulu nimetupiwa jini uzee, naonekana nimezeeka kiasi kwamba mpaka nikiwa ninatembea na mume wangu, watu wazima wenzangu wananiamkia, wananiambia shikamoo, alafu mume wangu anamwambia za saa hizi. Jamani Dalulu, sielewi, nimechanganyikiwa. Watu wananitia ukubwa nisiokuwa nao jamani. Mtu ananiambia kabisa shikamoo, alafu anamwambia mume wangu salamu aleikum, au anamwambia mume wangu shem mambo. Sijajua hapo katikati kuna kitu gani. Nikahisi mimi si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Nikahisi nitakuwepo labda nimetupiwa uzee nisiokuwa nao. Ngoja uje kuniosha Dalulu nione. Je, ili swala jamani vipi litaondoka au litakuwaje? Nikamwambia sio shida zangu. Sasa hivi watu wanacheza hiyo michezo. Hiyo michezo sasa hivi ipo, ili mradi tu kukutia ukomavu, mume wako akuone tena ameoa mtu mzima, ameoa ajuza. Mume wako akutelekeze akukimbie. Watu sasa hivi ndo wanafanya mambo hayo. Kwa hiyo ngoja kwanza nikutengenezee dawa hapa, nikuoshe moshi wako pambe tu, alafu tuone hiyo hali ya uzee itakuwepo au itaondoka. Udadadeki, unamtaka mume wa mtu kitu gani? Yaani wewe unamkuta mtu yuko na mume wake, unaanza kwa hata kama akiwa mtu mzima, kwa nini umwamkie? Kwa nini umwamkie afu mume wake umwambie mambo? Kwa sababu gani? Hayo ndo mambo sisi hatuyataki. Sasa ndugu zanguni, sasa hivi ndo tunaenda hivyo mnapotaka nyie na sisi tunataka. Mmewalogezea watu unene we, sasa hivi mmechoka kulogezea unene. Sasa hivi mmeingia kuwalogezea watu tena uzee wasiokuwa nao. Tafadhali, nimemaliza.